Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi anamtaka kimapenzi, kumbe alikuwa anamtaka, sio yani alikuwaga anamtaka, anamtaka na tazidi kumtaka Alikiba kimapenzi.
Ah, sasa ni hatari. Kwa mdada ameamua funguka ya moyoni kwamba se mimi Alikiba anamuelewa. Ah, aisee, nimeshangaa. Unajua mwanadada mwanaharakati nini, alafu kumbe naye kuna sehemu engo zake anapelea, anakuwa mnyonge.
Sasa mzungu akigundua sasa atampiga risasi. Maana wale wazungu wale ukiwasaliti wanapiga risasi.
Hapo anajitetea. Huenda yule sio official, hajamuoa. Kwa hiyo hapo labda yule baba Kenzo ndo angekuwa na mind, lakini hapa Lenea sasa hivi anasema bado tu kwenye yule nilikuwa toka hata kabla yako wewe, yule mwamba nilikuwa namuelewa sana.
Na anasema kwamba anashindwa kuelewa kwa sababu yule jamaa
hajampa talaka.
Hajampa talaka.
Kwa hiyo maana yake ndio maana anashindwa kwa hiyo maana yake bado maisha kama hayo anatamani kuyafanya vitu kama vile. Kwa hiyo sasa unaona Mange Kimambi namuonaga ni mdada fulani hivi ambaye kidogo yani ni mtata nini.
Mazito. Hana hisia.
Hisia anazo, hisia anazo. Sema tu ile harakati zile nini, unajua kubishana na watu wakubwa mara viongozi, alafu kumbe kwa hali analia kabisa, yani anakalilia Alikiba.
Bwana Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kupost hapa video baadhi, anasema kuna zingine ambazo ameziacha kwa sababu video ni nyingi.
Yep.
Na hizi ni video za ndomboro za wimbo mpya wa Alikiba.
Sawa.
So hapa kuna watu ambao wanajirekodi video alafu anamtumia Mange Kimambi ili Mange Kimambi awapost wakiwa wanacheza Ile ngoma.
hiyo ngoma. Sawa.
Sawa eh?
Na kaposti nyingi sana kiukweli, nyingi sana. Yaani unajua nyingi. Madada wengi wengi mpaka na kuna madada wengine wanasema ai see wenyewe wanaume wamebarikiwa. Yaani mdada kama huyu kweli yani see bahati yenu mimi sio mwanaume, wangenikoma. Kwa mpaka anatamani akiona watoto wanacheza ile ngoma sema ningekuwa mwanaume huyu pisi nisingemwacha.
Sasa amekuja hapa na kusema kwamba hapo ndo nimechagua, kwamba hapo ndo nimechagua toka jana, bado maelfu sijafungua. Yaani hapo video zipo kibao tu na zingine zimezipiga chini, maana kwa kweli mtaniua, sitoweza hii kazi peke yangu. Mngefanya hivi muwe mnatumia na wenyewe Kings Music video ili zipostiwe, wanisaidie kuposti. Anasema anavyoteseka na huyu king wenu, mtu mwenyewe kwamba anavyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe alininyima mimi dudula yuyu akaenda kumpa yule snitch Diva, na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa watu wengine.
Hatari sana.
Narudia hapa. Navyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe aliniima mimi dudula yuyu akaenda kumpa yule snitch Diva, na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa watu wengine.
Kwa ndo kwa kipindi kile na kipindi Diamond na Alikiba anaenda anaanza kutoka na Diva, yeye kwa kama shamwambia mapema.
Tayari Mange Kimambi alikuwa ameshamapproach.
Akashamwambia Alikiba, mimi nakuelewa sana, naomba hata siku moja.
Navyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe alininyima mimi dudula yuyu akaenda kumpa yule snitch Diva, na hili zoezi linaishia kesho, maana napiga kazi mimi, utamu anapewa watu wengine.
Hatari sana, hatari mno, pamoto sana. Kwa hiyo Diva na ujasiri wako wote mimi nakuelewaga na mchamba zale za Boss Lady wapi na wapi. Kumbe kwa Alikiba nayo ushaga nata kabisa, ushaga tulia. Ndio maana nasema mimi ni shabiki wa Alikiba kila kindaki. Kumbe kuna wengine mashabiki wanapenda kitu. Labda Alikiba alimkataa kwa sababu labda yani labda nani utofauti wa miaka labda. So unajua Diva kidogo miaka 41 sasa hivi, nani huyu hapa Mange miaka 41, afu Alikiba kama 35 hivi, 34. Kwa hiyo maana yake labda aliona kama vile ni umri ni tofauti, akasema apige chini. Ama hizi bahati nyaga tuzipate jamani.
Zazi.
Uliliwa mtu unaliliwa kabisa. Mdada anakuja kwambia nataka jamani hata siku moja. Ai, siwezi bahati jamani, na mngacha tu niwe msanii.
Mimi mbona nishapata mara kibao?
Sasa unapata wale maloki, yani wale majirani wale majirani tunakuta ambao ni master.
Dada. Hamna. Mimi star kabisa.
Master yani wanakulilia.
Yaani sema tu Sema mapenzi aga ni siri ya mtu, lakini ningeweza kutaja.
Kapteni jamani, naomba nielewe. Ya kabisa. Na Mwenyezi Mungu anatukataza kwenye vitabu vyake, anasema kwamba ukifanya zinaa na ukaja ukatangaza kwa watu, adhabu yake haisameheki. Kwa hiyo unapofanya zinaa itakuwa unyamaze kwamba nilifanya, lakini Siri yako. Unapoenda kutubu pia tubu hivyo kisirisiri kwamba Mwenyezi Mungu naomba nisamehe nifanye kile. Ili ukienda kutangaza nimetembea na yule mtoto yule, umekwenda na maji ndugu yangu. Kwa hiyo nakushauri uache. Sisi tunakupa kidogo tunapisha mawaidha mara moja moja. Kwa umefurahia dhambi.
Kwa kumbe ukitangaza
Hadi unaambia na wenzako nimefanya kitu hiki wakati ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba watu hao, tuendelee na Mange Kimambi pamoja na ALIKIBA.
Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Mange Kimambi ulikuwa unataka shedede la Kiba. Nimecheka balaa. Sasa si ungemwambia tu jamani akupe.
Yes, alimwambia hapa akakataa.
Alimwambia alafu akakataa.
ALIKIBA akasema hapana, haiwezekani bana.
Labda ALIKIBA hataki wembamba.
Labda anataka kidogo nyama ziwepo, ni sio kadiva mke wake, ni watu ambao kidogo nyama zipo.
Kama Diva. Hata ukiangalia yule mama Kiba Junior, ni nyama ipo.
Yeah. Hata ukiangalia mheshimiwa nyama ipo.
Nyama ipo.
Ukiangalia yani watu ambao sema ALIKIBA ni asili kwa wajua watu wake. Kina Gigi nyama ipo. Kipindi hicho tena kwa ndo moto sasa.
Gigimana kipindi kile alikuwa moto.
Wengine hatuwafahamu, yani ALIKIBA ga msiri msiri tu, yani mpaka aanze kugugu.
Mkumbukaje Gigi?
Ya, si Gigi mwenyewe sasa waga huwa ni waga naongea.
Nimeshapita na mfalme mmoja. Bado anajiita mfalme wa pili huyu.
Yule mfalme wa kwanza nishapita naye.
Hadi Gigi bana bana. Hadi Gigi bana Tanzania ndo mwanaume.
Yani waga ana siri, yani anafurahi sana maisha burudani. Umeona bana?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba eti mbona mambo madogo tu anamnyimaje sasa vitu ambavyo haviishi. Mwingine anasema kwamba da, huna baya Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba huyo mwenye kutaka kukupostia picha za uchi sasa du, unajua kuna kwenye hizi video ambazo ameposti hapa hivi amefuta yale majina, lakini huku chini kuna tu caption, sijui umeona hiyo video sijui nini.
Yep.
Kuna mwingine akasema nikutumie na picha zake za uchi na video zake za uchi.
Na video zake za uchi. Anasema nani? Kwa maana yake unakuta yani ana crew ambayo anampelekea taarifa kama kuna hii hapa nini.
Kumbe ndio maana tu wewe unasema ukimsema Mange Kimambi sio yeye anayetafuta taarifa.
Sio yeye, yani yeye anapelekewa. Unakuta hapo unapoishi jirani kuna jirani ambaye anakufuatia maisha. Huyu mkaka namfahamu mwanzo mwisho, sibidi nikutumie picha zake. Kwa hiyo ndio anakuja sana kulipua. Ameshapewa taarifa yote, alafu anakuja anaandika. Anasema hivi amejuaje? Kumbe majirani zako ndio wamempelekea.
Huyu mwingine anasema kwamba ila Mange kumbe ulitaka. Huyu mwingine anasema kwamba imebidi nicheke tu. Da, finishing kama Pogba. Huyu mwingine anasema kwamba Mange unajua wewe ni fala sana. Kwa sababu kwamba Mange umekula bangi ni. Huyu mwingine anasema kwamba eti nikutumia picha zake za uchi. Du, wabongo bwana. Hata mimi wewe nimejifikiria. Sijui nimejifikiria nini kusema au nikutumia picha zake za uchi.
Kwa maana yake zipo yani. Maana yake tunasubiria kuja kulipua mtu fulani hapo. Maana kuna siri yani ambayo imetunzwa.
Sijui za nani au zako.
Kwa ona ni zako ndugu yangu, wewe jua.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.